Tulikuwa tumepiga ni serikali ya mahasla, lakini wao ndo wanatu-hustle sasa.
Juu hakuna vile unga ishaenda so tatu itarudi 130, sio?
Kenya mali tunaenda hata sijui tunaenda wapi.
Yo, wagwan wagwan wada, welcome to another episode of Vibes Mtaani with me Ian G. Leo niko hapa CBD, nimekaa mkubonga na waseni ujue kama they are ready for the maandamano ambayo imeitwa na the opposition leader.
Within 14 days, we shall lead Kenyans to massive action.
Tag along tusikie Wakenya wanasema nini. Uko ready kwanza for maandamano?
Mimi yenyewe niko ready.
Ah, mimi siko ready.
Maandamano anytime, hata tukiambiwa ni Friday tutaamuka.
Bana, mimi siko ready na maandamano. Juu maandamano tulimaliza siasa.
Juu wenyewe naenda kuandamana na sina kakitu. Sasa unajua maandamano wenyewe wako na kakitu na kuandamana na sina sijamanga bro.
Kila kitu iko juu, watoto wako nyumbani hawaendi shule. Unga saa hii ukiangalia kule supermarket ni so mbili na kitu, hatuwezi toboa. Hii lazima hii tuko mstari wa mbele na baba ashikilie.
Saizi hata nikienda kuandamana na niko na njaa, hiyo inisaidii.
Ndio tunaumia si kama wananchi. Tulikuwa tumepiga ni serikali ya mahasla, lakini wao ndo wanatu-hustle sasa.
Kama maisha kama mafuta bei yake yenye inatoka nchi zingine, mafuta bei iko juu, akiandamana itakuwa tu juu, ni kutafuta suluhu.
Ukisikia unadai maandamano weenda. Kwa udai we tulia. Kwa tafuta mboka we tulia tu. Kwa uko side yake we si umfuate.
Opposition pia lazima ikuwe strong, lazima ikuwe inarekebisha gava. Juu pia walisema wanataka robust opposition yenye na pea pressure, na mimi naona hiyo iko poa. Kama Raila ameamua hivyo, mimi naona itakuwa poa, sio mbaya na mimi.